Endelea kusalia nami kwenye KTN News na vilevile kujiunga kwenye sehemu hii ya jarida ambayo kwa kawaida ni sehemu ya mazungumzo, na licha ya leo kuwa siku ya Sabasaba ambayo wengi wanaitambua kwa maandamano yaliyofanyika mwaka 1990, vilevile ni siku ya kimataifa ya siku ama lugha ya Kiswahili, na tutakuwa vilevile tunazungumzia hilo hapa tukiwa sisi tupo kwenye jukwaa la Kiswahili hapa kwenye KTN News. Bila shaka tuwezi kukosa kulipuuzilia mbali. Kumbuka Kiswahili ndiyo lugha inayoongelewa zaidi kwenye bara la Afrika ikiwa na wazungumzaji milioni 200. Tutakuwa tunaangalia je, kukua kwake kunakuwa kwenye kiwango gani na vile vile tutarajie nini kwenye siku za usoni. Huu ni mwaka wa pili tangu kutambuliwa kwa siku rasmi ya Kiswahili na UNESCO, Umoja wa Mataifa. Vile vile tutakuwa tunaangalia hatua zilizopigwa tangu hapo hadi leo. Studioni ninao wageni wangu washawasili. Nimeungana naye Julius Mwahunga ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya utamaduni wa NATCOM ambayo vile vile ni iko kwenye UNESCO. Watakuwa wanatujuza iwapo UNESCO kutambua Kiswahili kama lugha ya kimataifa miaka miwili iliyopita kumeleta tofauti gani. Vile vile nimeungana na Jacqueline Mshingo ambaye ni mwalimu, ni mwandishi na vile vile ni mchapishaji wa vitabu. Pia nimejiunga na Tom Nyambeka ambaye ni mwalimu, mwandishi, na tutakuwa tunaangalia basi utaalamu na wakereketo wa Kiswahili wanasema nini kuhusiana na lugha yenyewe. Lakini kabla ya kuanza hayo, tuvuke moja kwa moja kule kwenye kaunti ya Mombasa, niungane na mwenzangu Tobias Chanji ambaye yuko kwenye eneo la Fort Jesus ambapo kuna maadhimisho pale ya siku ya Kiswahili yanayofanyika kwenye eneo lile la Mombasa. Tobias, mambo yapoje? Waswahili wanasemaje eneo la Mombasa?
Naam, shukrani Hadia. Bila shaka tuko katika ngome ya Yesu ambayo maadhimisho ya Mombasa yanafanyika katika eneo hili. Ni maadhimisho ambayo yatatendeka kwa siku tatu mtawalia, yakiwa na maonyesho kadha wa kadha, yakiwemo vile vile ngonjera, mashairi, nyimbo na vile vile utamaduni tu wa Uswahilini. Na kama wanavyosema Waswahili wenyewe, siku ya leo ni kusherekea Kiswahili cha Uswahilini, si kile Kiswahili cha kutahiniwa. Ninao jamaa ambao nitakuwa nazungumza nao, akiwemo Dr. Ahmed Yasin ambaye ni mtafiti katika ile makavazi ya kitaifa. Lakini kabla ya kuzungumza naye Dr. Yasin, nitakuwa nazungumza na jamaa mmoja ambaye ni raia wa Marekani, ametokea jimbo la Virginia na ambaye anaendelea kusoma Kiswahili na amefika hapa bila shaka kwa madhumuni yayo hayo. Labda jitambulishe kwa Wakenya, majina yako.
Asante. Jina langu ni Ben. Kama alisema, ninatoka jimbo la Virginia huko Marekani. Nilianza kujifunza Kiswahili katika chuo kikuu Marekani, chuo kikuu cha Virginia, na sasa ninasoma katika chuo kikuu cha Pwani. Ninafikiri Kiswahili ni lugha muhimu na nimefurahi kujifunza. Na pia ninatumai kurudi hapa Afrika ya Mashariki, na pia ningependa kusema asanteni na shukrani kwa mwalimu wangu, Mwalimu Mwaka cha chuo kikuu cha Howard na Mwalimu Chimera katika chuo kikuu cha Pwani.
Naam, na kuona umevaa umefunga kikoi.
Nimevaa kikoi kwa sababu ningependa nguo Kiswahili na pia kikoi hii ina rangi ya bendera ya Kenya kwa sababu ninahisi kama mimi si mtalii, mimi kama Mkenya, kwa hivyo nimevaa rangi ya Kenya.
Naam, bila shaka. Na ukimaliza kukisoma Kiswahili wataka kuwa nani? Wataka kuwa mwanahabari, wataka kuwa mwalimu, wataka kuwa nani?
Aha. Nimejifunza Kiswahili mwaka moja, lakini sasa ni mara langu tatu hapa huko Kenya. Na kama nilisema, natumai kurudi na kujifunza zaidi, na pia labda halafu nitajifunza Kirundi au Kinyarwanda au lugha ya Afrika zaidi.
Naam. Nashukuru sana kwa muda wako na nakutakia kila laheri. Uende ukajifunza pia misemo, misamiati. Sawa na sarufi. Haya, tutaweza pia kuzungumza naye Dr. Ahmed Yasin, tuelezee tu kuhusiana na hafla hii, sherehe ya leo na maadhimisho atakavyokuwa.
Asante sana ni mara yetu ya pili tuko hapa Mombasa kusherehekea siku kuu ya Kiswahili. Nasema siku kuu kwa sababu shirika la kimataifa la UNESCO mwaka wa 2021 waliangalia lugha zote za ulimwenguni, wakaona lugha ambazo zimeorodheshwa kimataifa ni lugha 9. Wakaona ni ubora katika mkutano wao mkuu wa mwaka huu 2021, 2021, 21, 2021 kwamba wakijumuisha Kiswahili katika lugha 10 bora, 9 mpaka 10. Sasa tuko hapa kwamba tunasema kwamba Kiswahili tukikisherehekea, tukisherekee na ule utamaduni wake.
Naam, tuambie tu kwa kifupi, leo kuna nini, kesho kuna nini, kesho kutwa kuna nini?
Leo sherehe kuu ni za ufunguzi na kuna vibanda mbalimbali tamaduni za Kiswahili zitaendelea mpaka siku ya tatu, Jumamosi na Jumapili. Kesho kutakuwa na mihadhara maalum kumzungumza huyu Mswahili ni nani, lahaja zake za Kiswahili, na tutakuwa na wataalamu mbalimbali watachambua mashairi ambayo tunayo hivi sasa. Kutakuwa na mashindano ya wanawake, mashindano ya hina, mashindano ya kupaka piko, mashindano ya kuogelea kwa vijana wetu, mashindano kwa ufupi, mila na tamaduni za Kiswahili ambazo zimefungana na pwani. Pwani ni ufuo wa pwani wa Afrika Mashariki.
Nashukuru na nakutakia kila laheri kwa siku zote hizi wakati mnaendelea na hafla ya maadhimisho haya. Naam, kama ulivyomsikia Dr. Yasin akitupatia tu ratiba ya jinsi mambo yatakavyokuwa katika kaunti ya Mombasa kuhusiana na Kiswahili, na kama tulivyosema awali, si Kiswahili tu anachosherehekea bali pia utamaduni wa Waswahili. Kwako studio, Hadia.
Naam, shukran mwenzangu Tobias Chanji akiwa kwenye hafla za kuadhimisha siku ya kimataifa ya lugha ya Kiswahili kule kwenye eneo la Pwani inayofanyika kwenye eneo la Fort Jesus. Nafikiri itakuwa tunahama hapa kwenye mazungumzo studioni. Kama nilivyokuarifu awali, nina wageni wangu, ninaye Julius Mwahunga ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya utamaduni Natcom UNESCO. Karibu sana na asante kwa kuja.
Shukrani sana.
Na vile vile pia nimeungana na Jacqueline Mshingo ambaye ni mwalimu, ni mwandishi, ni mchapishaji. Asante kwa kuja.
Shukrani za dhati.
Vile vile nimeungana na Tom Nyambeka ambaye ni mwalimu na pia ni mwandishi wa vitabu. Asante kwa kuja.
Nashukuru sana, asante.
Sijui nihamie Kimvita, tuongee Kimvita kwa sababu amesema leo ni Kiswahili cha Waswahili, sio Kiswahili rasmi.
Na Viswahili ni vingi tu, ni vingi tu, unaweza basi tuende moja kwa moja Kimvita.
Ni vingi. Mimi lakini changu ni cha Mvita kwa sababu natoka Mombasa. Naam, tuzungumzie swala la kuwepo kwa siku ya Kiswahili duniani, tukianza na Julius. Tunajua kina wazungumzaji bilioni 200 na ndio lugha ya kwanza ya Kiafrika kuweza kutambulika kwa lugha ya kimataifa ama kuwa na siku ya kimataifa. Kwa nini Kiswahili? Kwa sababu zipo lugha nyingi za Kiafrika na zinakuwa pia, tunazo Hausa inakuwa kwa kasi vile vile na lugha nyingine kutoka maeneo ya Kongo na vile vile Nigeria. Kwa nini Kiswahili kiwe na siku ya kimataifa kama lugha ya Kiafrika?
Shukran sana. Kiswahili ni lugha ambayo inazungumzwa kwa urefu na mapana, hivi kwamba Kiswahili kinazungumzwa kanda ya Afrika Mashariki. Kiswahili pia kinazungumzwa katika maeneo ya Ziwa Kuu. Kiswahili kinazungumzwa kule Afrika Kusini. Kiswahili pia kinazungumzwa kule nchi kwa mfano Nigeria. Kwa hivyo tunapata kwamba Kiswahili Afrika kinazungumzwa zaidi ya lugha zote zile, na nafikiri ile ndio sababu moja ambayo ilipelekea UNESCO kutambua Kiswahili kama lugha muhimu kuliko lugha nyingine za Afrika. Na si kuzungumzwa tu, Kiswahili pia kinafundishwa. Kiswahili kimefanyiwa utafiti zaidi ya lugha zote za Afrika ambazo tunaweza kuzizungumzia. Kwa hivyo hata tunavyoangalia lugha kwa mfano Kihausa kwa mfano, hakijatafitiwa kama ilivyo Kiswahili, hakijaenea kama kilivyo Kiswahili, hakija andikwa kwa mfano, hakuna maandishi mengi kwa mfano kushinda lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo Kiswahili ni lugha ambayo inatambulika Afrika kote, nje ya Afrika na ulimwengu mzima.
Mhm.
Nafikiri hiyo ndio ikapelekea UNESCO kwamba iitambue kama lugha moja kuu ya ulimwengu.
Mhm. Na asante. Sasa nataka nasema nabaki kwenye Kimvita. Nataka sasa Jacqueline atuambie kwa nini unahisi ilikuwa ni muhimu kuwepo na siku ya Kiswahili. Zipo lugha nyingine za Kiafrika zinazokuwa kwa kasi na sijui kama UNESCO watakuwa wanazitambua baadaye, lakini kwa nini unahisi ilikuwa umuhimu mbali na sababu alizozipeana Julius?
Sababu kuu jinsi nimejifunza lugha ya Kiswahili, Kiswahili kimeenea pakubwa katika nchi nyingi. Hata hivi sasa tulipokuwa tukiangalia runinga tumemwona huyo Marekani jinsi anavyojikakamua, sio?
Marekani. Naam. Mhm.
Kuzungumza lugha ya Kiswahili. Alafu pia vyuo vingi vya Kenya pia vinafundisha lugha ya Kiswahili kwa hawa wa Marekani na watu wa nchi mbalimbali. Kwa hivyo ukiangalia kwa Kiswahili kinakuwa kwa mapana na marefu.
Mm.
Kinafundishwa katika shule zetu za msingi, kinafundishwa katika shule zetu za upili. Kwa hivyo katika hali hiyo unakuta ya kwamba kila mmoja anang'ang'ana angalau aweze kupata mawili matatu kutoka katika lugha ya Kiswahili.
Mm. Kitambua. Mhm.
Na pia lugha ya Kiswahili imekuwa ni lugha ya mawasiliano katika nchi nyingi. Tukiangalia Tanzania, wanachangamkia sana lugha ya Kiswahili. Ukiangalia nchi ya Uganda wanang'ang'ana pia katika lugha ya Kiswahili. Kongo pia wako katika njia hiyo hiyo ya mawasiliano katika lugha ya Kiswahili.
Mm. Naam. Mhm.
Alafu lugha hii pia inatumiwa sana katika biashara. Kwa hivyo napotoka hapa nikienda Tanzania lazima niwe najua lugha ya Kiswahili angalau niweze kutagusana na Watanzania katika shughuli za kibiashara.
Mm.
Kwa hivyo katika hali hiyo unakuta kwamba pia Kiswahili katika tamaduni zetu, hasa sisi wa Kenya, tunachangamkia sana Kiswahili.
Mhm.
Kwa hivyo tunataka tujue zile tamaduni za Kiswahili. Utakuta kuna Wakenya wengi wengine hata Kiswahili hawakitaki sana, lakini jinsi siku hii imetengwa kwa sababu ya lugha hiyo ya Kiswahili, kila mmoja anasema wacha hata na mimi pia nijue yale yanayojiri katika lugha ya Kiswahili.
Mm. Mhm. Ya Kiswahili.
Ukiangalia hapo Mombasa yale yanayoendelea hivi sasa Fort Jesus, unakuta kwamba kila mmoja anataka kujua tamaduni za Kiswahili, anataka kujua vyakula vinavyoliwa na hawa Waswahili.
Mm. Mm. Lugha na tamaduni. Mm. Nafikiri hivyo kila mtu anavifahamu bila shaka. Naam.
Kuanzia pilau, biriani, unaona.
Naam.
Kwa hivyo kila mmoja anataka kujua.
Asante. Mwalimu Tom, sababu zako nzipi? Maanake kule Mombasa hatumalizi sisi. Tunasema nzi, hatusemi nzipi. Sababu nzi.
Ninashukuru sana dada Adia na ninawashukuru wenzangu ambao tumeweza kufika hapa studioni ili kuweza kutagusana na kujaribu kushabikia na kushadidia lugha ya Kiswahili na ule umbali ambao Mwenyezi Mungu ameweza kutugufiria kuweza kupata lugha hii na kuweza kuiendeleza katika himaya kubwa, hasa nikitaja katika taifa la Kenya.
Mhm. Mhm.
Lugha ya Kiswahili inatamba na kutangaa kwa mapana, si wakati huu tu, bali tangu hapo awali. Tukiangalia historia ya Kiswahili ina tarihi na upana mkubwa ukilinganisha na lugha nyingine, na ndiposa ukitazama vizuri lugha ya Kiswahili imekuwa ikitumiwa katika tasnia mbalimbali.
Mhm.
Nasema hivi kwa sababu sasa baada ya lugha ya Kiswahili kuweza kurasimishwa katika katiba ya Kenya, hiki kilikuwa kichocheo kikubwa cha kuweza kuonyesha Wakenya kwamba hii ni lugha ambayo ina utashi na utaanisi mkubwa wa kuendelezwa ili kuweza kuleta mapatanisho, kwa sababu dhima kuu ya lugha yoyote ile ni kuleta umoja, ni kuendeleza shughuli ambazo watu wanafanya katika jamii.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo nadhani kutokana na mambo kama haya, kwanza kama Mkenya najivunia, sababu malezi yanaanza na mtoto wako.
Mhm.
Mtoto wangu sasa ni Kenya katika muktadha huu ambao tunazungumzia.
Mhm.
Zaidi ya hapo, niweze kushukuru mawanda nyanja mbalimbali ulimwenguni kwa kuweza kukubali kuidhinisha lugha ya Kiswahili kuweza kutambuliwa ulimwenguni.
Mhm.
Sasa hivi tunapozungumza, kizazi hiki, watoto ambao wanatutazama katika taasisi mbalimbali, wanafunzi katika vyuo vikuu, washikadau mbalimbali ambao sasa hivi wanasherehekea na kuadhimisha lugha ya Kiswahili, tunaendeleza Hilo swali ambalo umeniuliza, mbona ni Kiswahili?
Mhm.
Tuko hapa kuzungumzia lugha ya Kiswahili ili kuweza kuendeleza kizazi ambacho sasa hivi tunakiongoza.
Naam.
Sisi tukishaondoka, basi tutakuwa tumeweka misingi thabiti ya kuweza kuendeleza Kiswahili hata zaidi. Zaidi ya hapo, niweze kuwashukuru waasisi, watangulizi ambao tukiwataja ni wengi, wala ambao walikuwa wakishabikia lugha ya Kiswahili wakiwamo wazungu, kwa sababu kamusi ya kwanza ya Kiswahili iliweza kuanzishwa na kuendelezwa na wazungu fulani. Kamusi ya kwanza kabisa mimi nikiwa shuleni nilikuwa natumia, ilikuwa imeanzishwa na kuendelezwa na Waafrika pamoja na wazungu ambao walikuja kufanya shughuli katika maeneo mbalimbali katika ukanda wa Afrika.
Naam, asante.
Naam.
Na labda nirudi kwake Julius, atueleze tu kwa ufupi kwa nini kunapokuwa na maadhimisho kama haya, ni mwaka wa pili tangu tuanze kuwa na maadhimisho, ni yapi ambayo mmepiga hatua kama UNESCO, kama NATCOM, na mnahisi kwamba kulikuwa na haja, basi yale mliokuwa mnataka kuwafikia bila shaka yatakuwa yameafikiwa, na kama si kikamilifu basi tupo kwenye njia ya kuendelea kuyafikia kikamilifu?
Naam.
Tunajivunia nini tangu kuwepo kwa kurasmishwa kwa lugha hii na kuwepo kwa siku ya kimataifa ya Kiswahili?
Tunajivunia tu mambo mengi. Kwanza kabisa nataka niseme kwamba Kiswahili kimetuwezesha kuwa na amani kwa sababu kinaleta pamoja watu wengi, na hili ni jambo ambalo katika UNESCO tunalipa kipaumbele kwa sababu UNESCO ilivyokuja ulimwenguni ilikuja kwa sababu ilikuwa inahitajika kuleta amani, na kunavyo tu vyombo ambavyo vinatumiwa kuleta amani, lugha ikiwa ni mojawapo. Hilo ndio sababu ambayo tunasema hata kufikia sasa, kutoka tuanze kuadhimisha Kiswahili, tunaona kwamba kuna mtangamano mzuri wa watu, watu wanatangamana, watu wanaweza kuwasiliana vizuri. Kwa hivyo tunapelekea katika kujenga amani. Lile ni jambo la kwanza. Isitoshe pia tunaona kutoka Kiswahili kitambulike kama lugha ambayo inatambulika ulimwengu mzima, kimepokelewa vizuri hasa katika vyuo vya kufundisha lugha. Kwa hivyo utapata Kiswahili sasa kinatambulika kwingi. Utapata kinatambulika kwa Marekani, ukienda Uchina kinatambulika, wanakifunza na kukisoma na kukitafiti.
Uchina pia.
Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kabla hakijatambulika, kabla Kiswahili kutambulika kama lugha ya ulimwengu mzima, si vyuo vingi kwa mfano ambavyo vilikuwa vinafundisha Kiswahili, lakini sasa tunaona ile idadi imekuwa, vyuo vingi vimeweza kuchukua Kiswahili na kukifunza.
Kumpatia.
Watu wengi wameingia katika utafiti, kutafiti Kiswahili, kujaribu kukielewa zaidi. Tungo nyingi zimetungwa tu, watu wanagani mashairi ya Kiswahili, kwa sababu sasa Kiswahili kinatambulika, kimetumiwa kama chombo cha biashara, jambo ambalo halikuwa kabla kutambulika kama lugha ya dunia nzima.
Naam.
Kwa hivyo kuna mambo mengi tu, manufaa mengi ambayo tunaweza kujivunia kwa sababu sasa Kiswahili ni lugha ambayo inatumika dunia nzima.
Naam, asante. Jacqueline, mbali na kupewa hadhi Kiswahili kimataifa na Umoja wa Mataifa, sisi hapa nchini Kenya kunao mswada ambao upo bungeni, sijui kama umefikia wapi, nafikiri bado haujafikia pale tunapotaka. Na tulikuwa tunahitaji kuwepo kwa baraza ambalo litakuwa linashughulikia masuala muhimu kwenye lugha hii katika ukuaji wake na masuala mengine mengine. Kukwama kwa mswada kama huu na kutokuwa kwa zile hatua muhimu, kwa sababu Kenya ni miongoni mwa mataifa yanayozungumza Kiswahili mno, ikiwemo Tanzania ikiwa inatutangulia alafu tunafuata. Kwa nini kuna vikwazo kama hivi? Vinaletwa na sababu zipi na vitakuwa vinarudisha nyuma hizi hatua za kimataifa kwa kiwango gani?
Ukiangalia sana tukizungumzia Kiswahili katika lugha katika shule za msingi, utakuta ya kwamba Kiswahili kimepewa siku moja tu. Siku moja tu, labda ni Ijumaa ama Jumatatu. Wanafunzi wanastahili kuzungumza Kiswahili na kinatakana kizungumziwe pale shuleni. Kwa hivyo hadhi ya Kiswahili katika nchi yetu bado i chini, kwa sababu wanafunzi wanajua kwamba Kiingereza ndio kila jambo katika shule zetu za msingi ama shule za upili. Kwa hivyo unakuta kwamba kila somo linafundishwa kwa kutumia nini?
Kiingereza.
Lugha ya Kiingereza. Ukiingia ni hisabati, lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo katika hali hii unakuta bado Kiswahili, ingawaje tumepiga hatua Lakini hatujapiga hatua jinsi inavyotakikana. Ukiangalia bungeni angalau hivi miaka hii ya sasa angalau Kiswahili kinatumika. Wabunge wanaruhusiwa kufanya nini? Kuzungumza Kiswahili. Lakini unakuta bado tena katika hiyo hali ya kwamba katika shule zetu za msingi Kiswahili kinapewa tu siku moja, wanafunzi wazungumze tu Kiswahili siku moja, wanafunzi wanaona hakina maana. Alafu na sisi walimu wa Kiswahili bado hatujawaeleza wale wanafunzi umuhimu wa Kiswahili katika maisha yetu ya hivi sasa. Kiswahili kitakunufaisha na nini? Unaona? Kwa hivyo mwanafunzi anaona hiki Kiswahili jamani kitanipeleka wapi? Natakana nijue Kiingereza angalau nitakuwa sijui nani wapi, sijui nitakuwa nani wapi. Aya, nikiwa waziri nitakuwa nazungumza Kiingereza pale juu na mambo kama hayo. Lakini walimu tukitilia mkazo pale shuleni ya kwamba Kiswahili kimetulea, kwa mfano mie kimenilea.
Kina manufaa.
Nala Kiswahili, natembea Kiswahili, nalala Kiswahili, maisha yangu ni Kiswahili. Kwa hivyo kimenilea kwa miaka mingi. Nikiangalia maisha yangu yote ni Kiswahili. Nawasilisha shule nyingi nchini Kenya kwa sababu ya nini? Lugha ya Kiswahili. Naitwa hapa, naitwa pale. Hivi nilikuwa natakana nisafiri nende niwasilishe katika shule fulani. Lakini sasa unakuta kwamba ni kwa sababu nimetilia mkazo lugha ya Kiswahili, nimeichukua ni lugha yangu. Sichanganyi. Mimi si rahisi unikute nikiongea Kiingereza. Hata nikiitwa mahali mimi nazungumza Kiswahili tu, tena nawaeleza kabisa, jamani, mmeniita hapa mjue ya kwamba lugha nitakayozungumza ni Kiswahili.
Nitazungumza Kiswahili.
Kama mna Kiingereza haya mkiweke kando, mimi nitazungumza Kiswahili.
Naam. Naam, asante.
Kwa hivyo katika hiyo hali unakuta bado ki pale chini, ingawaje tunazidi kupiga hatua jinsi UNESCO wanavyofanya bidii, lakini bado hatujafikia ule upeo.
Naam, asante. Mwalimu Tom, kwa maoni yako ni yapi? Hadhi ya kimataifa tuliopewa kama Waswahili inatosha? Kwa sababu bado yapo mambo mengi ambayo yanaonyesha kwamba sisi kama Wakenya hususan hatuikitii hadhi Kiswahili. Bungeni ipo nafasi ya kuzungumza Kiswahili, lakini wabunge wangapi wanakifahamu? Wangapi wanaweza kuzungumza na ikawa wanawasilisha ujumbe ipasavyo? Hadhi itakuwa inaletwa na nini? Mambo gani tunafaa kufanya zaidi kuhakikisha kwamba Wakenya hususan wanaozungumza Kiswahili basi wanakipatia hadhi zaidi?
Ninashukuru sana walivyosema wenzangu. Kwanza, misingi ya hadhi ishadhihirika kutokana na shirika la kimataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO. Hii ni hadhi ambayo sisi tumewekewa. Sasa sisi wenyewe wa Kenya tutafute mbinu za kuendeleza. Na mimi nitamuunga mkono Bi Mshingo na ndugu mwenzangu walivyosema kwamba sisi ndisi tutakuwa waenezaji wa Injili ya Kiswahili popote pale tulipo, kwa sababu mtu atatamani vipi kitu ulicho nacho? Ni kuweza kutumia lugha hii popote pale tulipo katika taasisi zetu, tuweze kupalilia nafasi nyingi, tuweze kuwaonyesha wanafunzi nafasi ya Kiswahili tunapowafundisha. Isiwe tu kuweza kuegemea katika ule ujumbe ambao umetononoshwa katika silabasi ndio tunawafundisha wanafunzi, yale yakaishia mule darasani. Sisi walimu ambao tunafundisha taasisi mbalimbali, taasisi za kimsingi, vyuo vikuu, tuweze kusimama wima na kuonyesha nafasi ya Kiswahili kwao na waweze kujifunza kutoka kwetu. Unapata kwamba katika jamii yupo mtu anayeshabikia Kiswahili, lakini anavyokitononosha na kukielekeza kwa watu anawaacha wakikichukia zaidi kuliko kuwaonyesha sasa mimi ninakitumia, nimefika wapi. Nafasi ya pili ni kwamba tuweze kuwa na muungano mkubwa sisi wapenzi wa Kiswahili tupate kupendana. Wenzetu wanapoadhimisha Kiswahili kule Risea Mombasa, wengine wanapokiendeleza katika safu mbalimbali, ziwe safu za kidijitali, ziwe safu za taasisi, tuweze kifikira kujua kwamba tuko pamoja na labda tuweze siku moja kuanza kuwazia jinsi ambavyo tunavyoweza kuwa na eneo moja kubwa la kuwakutanisha wapenzi wote wa Kiswahili, ili wale watoto ambao tunawalea, wale wanaopenda lugha nyingine waweze kuona hao watu sasa wamekuja pamoja. Zaidi ya hapo, katika bunge ulivyosema ni kwamba viongozi wetu ni wachache wanaotumia lugha, lakini kwanza mimi nimpongeze Rais wa Kenya kwa sababu mara nyingi huwa ninaona anapotoa hotuba zake katika hatua fulani huwa anaanza kutafsiri.
Na sidhani katika taifa la Kenya iwapo kuna mtu ambaye anaenda sokoni kwa mama ntilie kununua kitu fulani akanunua kwa lugha ya Kiingereza. Wote wanazungumza kwa lugha ya Kiswahili. Hadi pale tutakapoleta mambo haya pamoja kuonyesha kwamba iwapo mama ntilie anatumia lugha ya Kiswahili anapofanya biashara zake, basi hii lugha ina thamani kubwa, ina nafasi kubwa katika jamii. Tuweze kusimama na kuwa na viongozi. Pengo ambalo tulilonalo katika taifa la Kenya ni kwamba ndio tuna taasisi, tuna vyama mbalimbali ambazo zinafunza lugha ya Kiswahili, lakini hatujapata mtetezi mkubwa zaidi ambaye anazungumza. Hata kule bungeni tunapaswa kuwafikia hawa wabunge wetu, wale wachache ambao wanatumia lugha ya Kiswahili tuweze kuwasifia. Hata tunapoongea na wanafunzi shuleni, ujumbe huu upate kuendelea, wapate kuona kwamba kwa hakika wanatuwasilisha vizuri.
Tuwapigie mfano.
Na wapo wengine, kwa mfano ndugu Mheshimiwa Mohamed Ali tumemwona mara nyingi akitumia hii lugha katika bunge. Na wakati mwingine utaona wengine wanajikuna vichwa. Wanaojikuna vichwa ni wale ambao hawajui kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha rasmi na inapaswa kutumiwa kule bungeni. Zaidi ya hapo, mara nyingi masuala ya Kiswahili yanapopangwa na serikali ya juu, tukianza na rais, ni vizuri kuweza kuwa na washikadau ambao wanagubika taasisi zote, sehemu zote, iwe ni Mswahili halisi ndakindaki ahusishwe, iwe ni mwalimu ambaye anaendeleza Kiswahili ahusishwe, mashirika ya uchapishaji wa vitabu, wale ambao wametunga. Kuna waandishi wengi na wapenzi wa Kiswahili wengine ambao wamekwisha tangulia mbele ya haki, akina Profesa Ken Walibora, Mwalimu Hassan Mbega, Abdalla Mwasimba ambao walikuwa wanashabikia Kiswahili zaidi. Hawa wenzetu ambao wamekwisha tangulia na walikuwa wameweka misingi kupitia kwenye mashirika ya uchapishaji waweze kutambuliwa kule bungeni, rais apate kufikisha ujumbe, tuondoe.